Hii ya leo unisikilize kwa makini sana kile ambacho nitakwenda kuongea muda huu, na kuomba kabisa kama hujawahi kunisikiliza basi unisikilize, na hasa nataka niongee na wale ambao wapo kwenye kitabu kile cha Yohana 4 ukianzia mstari ule wa 22 mpaka 24, anasema saa ipo, saa inakuja, waabuduo halisi inawapasa mwabudu Baba katika roho na kweli. Roho na ukweli. Ninaomba unisikilize kwa makini sana. Wewe unayeabudu Mungu katika roho na ukweli, naomba unisikilize sana. Wewe mchungaji, nabii, mtume, aposto, mwalimu, mtumishi wote wa Mungu au yule ambaye anaamini katika Mungu katika roho na ukweli, ninaomba unisikilize kwa makini sana. Kuna kitu ambacho Bwana amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Ninaomba unisikilize. Naomba tu unisikilize. Yaani kabla hujaanza kusema ndo yale yale, nisikilize kwanza. Na kuna siku utakuja kunishukuru. Na kabisa utasema kweli mtumishi huyu aliyazungumza haya. Naomba unisikilize kwa makini sana. Bwana akanionyesha eneo la hapa Tanzania likiwa ni kame na likiwa lina miti ambayo imekauka, vichaka ambavyo imekauka, mimea ambayo imekauka. Alafu nikaona kuna foxy au mbwa mwitu hawa, na nikaona pia kuna hawa hyena, hawa fisi na wanyama wengine wakali wadogo wadogo, na wanyama wengine ambao pia hawana majina ya kidunia, wamejaa, wako wengi sana, wamekuja kushambulia. Lakini kwenye ile eneo pia nikaona wako watu ambao wanaishi katika ukweli, wanaishi katika haki, wanaishi katika roho na ukweli, wanaabudu Mungu katika roho na ukweli, hawana mawaa, hawana ingia toka, yaani kabisa wamenyoka vizuri kabisa. Nikaona kabisa hao watu. Alafu nikaona wale wanyama wanakuja kuwashambulia, kuja kuwaua. Na baada ya hapo nikaona watu wale wanakimbia na wanapanda kwenye ile miti, lakini wale wanyama wakawa wanakata ile miti, wanakata ile miti, na inapokatika wanataka kuwaua. Na ghafla Mungu akanionyesha dawa. Dawa ikaletwa. Na ile dawa ilipoletwa, watu walipotumia ile dawa, ile dawa ikafanya watu wakabadilika. Maisha ya watu yakabadilika kabisa. Watu wakaanza kuwa na maisha mazuri. Watu wakaanza kuwa na maisha ya furaha. Yaani watu wakawa wana maisha mazuri kwa nje, lakini kwa ndani kuna kuugua. Na ghafla nikaona ile dawa ililetwa na dhehebu ambalo linaitwa madhehebu haya ya Luther, Martin Luther, madhehebu ya Kiprotestanti, wakaleta dawa. Yaani wao ndio ambao walileta hiyo dawa. Alafu ghafla nikaona serikali ikabadilika, kukaingia serikali za kidini. Na nikaona kabisa kanisa la KKKT linafanya alliance na kanisa Katoliki, wanafanya alliance yao, wanajenga umoja. Alafu ule umoja ukatengeneza serikali za mgawano wa kidini. Kwa hiyo tukawa na serikali za kidini. Alafu Bwana akaniambia sio tu Tanzania, sio tu Afrika, ni ulimwengu mzima. Serikali za kidini zinaingia ulimwengu mzima, zinarudi. Na watawala wa serikali hizo za kidini ni madhehebu mawili. Dhehebu la kwanza ambalo litakuwa na nguvu kubwa sana ni kanisa la Kiprotestanti, kanisa la KKKT. Wao ndio watakwenda kuleta tawala za kidini ulimwenguni kote. Wataanza na hapa Tanzania. Tanzania itakuwa ni sample. Alafu watakuwa wakishirikiana na kanisa Katoliki. Kwa hiyo watakuwa wanagawana madaraka. Nikaona ofisi kule kuna wazungu wamekuja wakaingia kwenye zile ofisi, wazungu wa kidini. Nikaona baadhi ya wazungu wa Kijerumani wanaingia kwenye maofisi ya maserikali.
kwa mwamvuli wa kidini. Nikaona wizara zinashikwa na dhehebu la KKKT. Nikaona baadhi ya tawala za mikoa kanisa la Katoliki wameingia kule. Nikaona baadhi ya mapadri wao ndio viongozi kule. Nikaona kabisa nchi imekamatwa na dini mbili. Lakini dini ambayo ilikuwa ndio yenye nguvu kubwa sana ilikuwa ni kanisa la Kiprotestanti, kanisa la Martin Luther, mwanzilishi wa makanisa haya ya KKKT, hii alliance ya KKKT hii, huu mmoja wa makanisa ya Martin Luther Tanzania, KKKT haya. Ndio nikaona wao ndio kuja kuingiza utawala wa kidini. Na huu utawala umeingiaje? Huu utawala umeingia kule kwenye dawa. Wao ndio wakaleta dawa, alafu ile dawa ndio ukawa mlango wao sasa wa kuingiza serikali ya kidini. Nikaona mission yao ya kwanza kabisa, ambayo ilikuwa wanaifanya ni kuhakikisha makanisa yote ya kiroho yanakufa yote. Nikaona watumishi wa Mungu wakikimbizwa. Bwana akaniambia, wale uliokuwa unawaona kule jangwani, wale ambao uliona kule ambao ni miti ambayo imekauka, yale ni matatizo, zile ni shida ambazo wakati huu zipo. Shida hizi majibu yake yatakuja, na hayo majibu ndiyo itakuwa ni mlango wa serikali za kidini, dini mbili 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 kuingia. Lakini dini iliyo kuu ni kanisa la Kiprotestanti, kanisa la KKKT. Alafu ile dawa ikawa inawafanya watu wanabadilika sasa, watu wana change, wanabadilika, lakini ndani kuna kuugua. Na ile dawa ilikuwa ni ya kuupdate. Yaani ukinywa sasa hivi, baada ya muda fulani ile dawa huwa inaisha nguvu yake. Ikisha nguvu inabidi watu wapewe dawa nyingine. Kwa hiyo ikawa watu wanaishi kwa madawa tu, madawa tu, madawa tu, madawa tu, madawa tu, madawa tu, mwanzo mwisho ni madawa tu, madawa tu, madawa tu. Lakini mimi pamoja na wenzangu wachache sana, na hawa watu nikaona ni marafiki, hawakuwa ndugu, walikuwa ni marafiki ambao waliamini, wanaamini Mungu katika roho na ukweli kabisa. Marafiki zangu wale nikawaona kabisa, nikawa nakimbia nao. Jamaa wale wakawa wametuwekea alliance ngumu, umoja mgumu sana, kwamba hawa lazima wapotee. Lakini Bwana akaniambia, tumieni akili, iweni na akili kama nyoka, tumieni akili, otherwise watawaua wote. Tumieni akili, kwa sababu hii inakwenda kutokea. Iweni na akili. Sasa ninaomba nitafsiri vizuri hapa, alafu mwishoni nitakwambia kingine. Unapoona jangwa, miti ambayo imekauka, vichaka ambavyo vimekauka, yale ni matatizo ya kijamii, zile ni shida za kijamii, ile ni migogoro ya kijamii, zile ni njaa, yale ni mateso. Kwa hiyo nikaona sasa wale watu ambao ni wa roho na kweli, maanake wale ni watu wa Mungu wanaoamini katika roho na kweli, wamechoka na matatizo, wamechoka na shida. Ndio tafsiri ya ile eneo. Tafsiri ya wale hyena, wale foxi, wale baadhi ya wanyama wengine ambao hawana majina, yaani wale mbwa mwitu, wale fisi, vile ni vijitawala vidogo vidogo ambavyo ndio vimekuja kuwaangamiza watu. Kwa kuna vijitawala vidogo vidogo vimeundwa kwenye jamii yetu hii ya Kitanzania, vimetengenezwa ili kutafuna hawa watu, kuwatafuna hawa watu ambao wanaamini katika roho na kweli. Kwa hiyo vimeundwa hivi vitawala. Na vongea sasa hivi hapa kuna watu kabisa wako kwenye mission ambao wametumwa kabisa specific kuja kuua haya makanisa ya roho na kweli haya. Wapo kabisa Kabisa, wapo kabisa, wapo kazini. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tafsiri. Sasa tafsiri ya dawa. Dawa ni nini? Dawa ni matibabu. Okay. Tafsiri ya Biblia iko hivi, sababu kuna tafsiri za kinabii. Lakini pia tafsiri hizi za kinabii hutafsiriwa na Roho Mtakatifu kwa kupitia maandiko. Hebu niongee na naamini kabisa wale wenye roho na kweli watajua tu ninachoongea hapa. Dawa inaliwa mdomoni kabisa, paracetamol, aspirini utakula. Dawa zingine kabisa unachoma sindano kwenye damu, kwenye mshipa wa damu, alafu dawa inaingizwa. Tunajua hivi chakula chochote kile kikiingia tumboni, damu inashuka tumboni, inachukua ile chakula inasambaza mwilini, kwenye misuli, kichwani, everywhere. Lakini dawa zingine zinawekwa direct katika mishipa ya damu. Kwa hiyo dawa ni chakula cha mwili ambacho papasi yake ni matibabu, yaani makusudio yake ni kutibu magonjwa. Chakula kibibilia ni nini? Chakula ni neno. Kwenye ile Waebrania nasema kwamba nyinyi mmezoea vyakula vyepesi, maziwa, mnahitaji chakula kigumu ambayo ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo maneno kibibilia ni chakula. Chakula kibibilia ni maneno. Kwa hiyo kuna solution ambayo italetwa. Nisikie vizuri hapa. Kanisa la KKKT litakwenda kuleta solution. Okay. Hebu nitumie Kiswahili kizuri tu. Kanisa la KKKT litakwenda kuleta majibu ya matatizo ya Watanzania. Kanisa la Kiprotestanti litakwenda kuleta majibu sio tu ya Watanzania, ya Afrika. Sio tu Afrika, ya ulimwengu mzima. Sawa sawa. Na kwa kupitia hayo majibu ambayo watayaleta, ndio mwanzo wao wa kutengeneza serikali za kidini. Narudia tena, mnisikilize. Nyie walokole, mnisikilize. Kwa sababu issue hapa sio majibu. Issue hapa ni utawala. Issue hapa sio umaskini umeondoka. Hakuna kweli ambaye anahitaji umasikini. Tatizo tunaondokaje kwenye umasikini? Tatizo sio shida. Tunaondokaje kwenye shida? Mnisikilize, nyie walokole, mnisikilize. Mwache madharau, mnisikilize hapa. Hawa jamaa wanakwenda kutuletea majibu, lakini hayo majibu papasi yao ni kushika nchi. Na wakishashika nchi, jambo la kwanza, makanisa yote haya ya kilokole haya, sijui Huduma ya Kristo Ministry, sijui Unyakuo TV, sijui nini, Bethel Worldwide, John David Ministry, sijui Ufufuo na Uzima, kule kwa Mzee Upako, Arise and Shine, ni kuua yote. Kill them all. Yaani mission yao ni kuwaua wote. Sijui EAGT, sijui TAG, yaani kuhakikisha kwamba makanisa yote ya kiroho yanakufa yote, yanapotea yote. Ndiyo misheni yao. Kwa sasa hivi hapa wapo kwenye kushawishi, kupeleka ajenda zao. Bwana ananiambia wanapeleka ajenda, na hizi ajenda zitakubaliwa, na zikiisha kubaliwa, ambacho kinakwenda kutokea, serikali ya kidini itaamka. Lakini hao jamaa hawatafanya wenyewe, watafanya alliance, umoja na kanisa la Katoliki. Kwa hiyo watakuwa wakigawana madaraka. Miaka hii atashika huyu, miaka hii atashika huyu. Bwana ameniambia leo, ameniambia leo, leo ni tarehe 2, leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 na mwaka ni 2024. Bwana ameniambia kwamba aambia hawa watu wasishoboke na majibu, waangalie hayo majibu yanawapeleka wapi. Ambia rais wa nchi Mama Samia Suluhu asishoboke na majibu, aangalie haya majibu yanatupeleka wapi. Ambia waziri mkuu Ambia makamu wa rais, ambia spika wa bunge, ambia hawa watu, ambia hawa walokole. Shida sio majibu, haya majibu yanatupeleka wapi? Bwana ananiambia ambia hawa watu, maana hawajui. Kuna vimbwa vimeachiliwa, vifoksi, vihayena, vinyama vimeachiliwa kuanza kuvunja vunja, viko vimezagaa mtaani. Watu wanafanya research zinafanywa, tafiti zinafanywa, lakini nyuma ya hizo tafiti ni domain, dominion. Sasa shida sio kutawaliwa. Shida wanatawalaje? Jamani, nyinyi mnakumbuka utawala wa Kirumi ulivyoingia? Hawa Katoliki hawa ambao leo hii mnaona, msione hivi. Miaka ya nyuma walikuwaje? Kipindi cha Urumi, kumbukeni, msisahau kabisa. Biblia inasema utawala wa Kirumi ulikuwaje? Watu waliuawa, watu walikufa, watu walichinjwa. Wakina Petro hawa, nani aliwaua? Bartolomayo. Nani waliwaua? Chungu ni utawala wa Kirumi. Yesu aliuawa na utawala, yani hukumu ya kifo cha Yesu ilitoka kwenye utawala wa Kirumi. Sasa kaeni tu hivi hivi, walokole muendelee kupeana matusi mtandaoni. Muendelee tu. Mhubiri wa mchongo wa kuzimu huyu, endeleeni. Wenzenu wanaumiza akili. Bwana ananiambia tumieni akili. Ambia hawa watu watumie akili. Ambia hawa watu wangu hawa wa roho na kweli watumie akili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaniambia kwamba mambo haya yapo ulimwenguni. Nimekupa usome namba za ndani, lakini nakuonyesha kwamba na ulimwenguni pia wanayafanya hivyo hivyo. Hii ni misheni yao ya ulimwengu. Na ambaye atakuwa kinara ni kanisa la Kiprotestanti, kanisa la KKKT Tanzania hapa. Na haya mambo yataanzia Tanzania. Yataanzia Tanzania. Baada ya hapa yatasambaa ulimwenguni mzima. Ananiambia mahali pekee ambako watu wanaweza kuzuia ni pale kwenye dawa. Pale tu kwenye dawa pale. Pale kwenye dawa pale. Pale ndio mahali pa kuzuia. Tukifeli pale tu tumeisha. Tumeisha. Makanisa haya, huduma ya Kristo itafungwa. Jordan Ministry itafungwa kabisa kabisa. Arise and Shine itafungwa. Mtasikia Mwamposa mahakamani ndani. Juzi mmeona hapa Mbarikiwa amewekwa ndani. Wengine mkaa mnamcheka. Si yeye, mtaona huduma ya maana na yenyewe pia itafungwa. Huyu mzee wetu huyu tunampenda, tunaambia sasa hivi apambane, yeye anasema tu neema neema. Sawa. Sawa, sawa. Wenzetu huku wanaangalia domain utawala. Sisi mpaka tu neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana yatosha, yatosha. Wakati wa neema umeshaisha. Tujipange. Yaani mzaa mzaa tu. Mliona kule Uturuki kule Efeso, hivyo hivyo tu. Manabii walikuja wakasema, jamani, hivi Efeso hii inachukuliwa, Efeso inachukuliwa hii, amkeni. Watu hawaamki. Leo hii kaangalie Uturuki ya leo ikoje leo hii, kaangalie utaona. Ndio haya ambayo leo hii ninaongea hapa kwamba dawa zinaletwa, majibu yanaletwa. Haya majibu kuna ajenda nyuma yake, iko ajenda nyuma, iko ajenda nyuma yake, ipo. Hiyo ajenda ni ipi? Ni kuingiza serikali za kidini. Serikali za kidini zinakwenda kuingia. Mimi sina shida tukiwa na serikali ya kidini, sina shida kabisa. Tatizo papasi yao ni ipi? Tatizo makusudi yao ni ipi? Kabisa nikawaona katika mwili ni watu wazuri, lakini ndani yao nikaonyesha utumbo mpana, yaani utumbo mkubwa kiasi hiki, Alafu utumbo umejaa mishipa ya damu, alafu umejawa na hasira iliyo kuu, lakini kwa nje kuna majoho. Ni utumbo ambao umejaa sumu, ambao ukimgusa mtu amekufa hapo hapo. Ndicho kitu ambacho Mungu amefunua hawa watu waangalie nje, wamevaa majoho vizuri, wanapendeza, wanaongea vizuri, lakini ndani yao hakuna. Ndani yao sio ile dawa, ni issue nyingine kabisa. Bwana ananiambia, ambia hawa watu, ambia hawa Tanzania hawa, ambia hawa walokole hawa, waambie washtuke. Na mimi nasema leo hii, wale ambao mmenisikia nikizungumza haya maneno, jipangeni. Kuna watu nitawapigia simu kabisa, kuna watu nitawapigia simu alafu nitazungumza nao. Wako watu, anyway, Mungu akinipa hicho kibali sasa, kuna watu ambao nitawapigia simu kabisa. Tena watumishi hawa wapya wapya hawa, huu uzao mpya watumishi huu, nitapigia simu kabisa. Mimi sitaangalia changamoto zako, sitaangalia kwenye mtandao wanakusemaje. Sitaangalia. Mimi ambacho naangalia ni utumishi wa Mungu tu basi. Kukosea kupo. Alafu pia okay, hebu pia niwaambie walokole, tuache ujinga, tuache upumbavu, tuache ujinga, tuache. Nani ambaye hakosei? Nani ambaye hakosei dunia hii? Nani ambaye hakosei? Nani huyo? Sio tu mtumishi mmoja tu hapa amekosea, badala muelekeze au mpe muda tu, sababu mtu anaweza kawa anakosea. Mpeni muda. Mpeni muda tu, kuna siku atagundua kweli kweli hapa nimekosea, akaacha. Matusi ya nini sasa? Ya nini? Ya nini sasa? Huyu wa kuzimu, huyu wa mchongo. Binafsi yangu Mungu amenipa neema na kibali cha kuzuru kwenye YouTube huku. Na waona kabisa tuna watumishi wa Mungu wazuri sana, wazuri mno, lakini changamoto zipo kabisa. Yaani kuna watumishi wa Mungu wazuri sana, yaani ni wa Mungu kabisa kabisa. Wako manabii ambao mimi kabisa nawaona, yaani ni wa Mungu kabisa, lakini wakati mwingine mtu anaweza kawa ana changamoto. Changamoto ile haimgeuzi yeye si mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tufike mahali sisi watu wa Mungu, unasikia, tupendane, tupendane, tusionane wivu. Wivu wa nini sasa? Wa nini? Mtumishi huyu ni wa kuzimu. Kuna dogo mmoja, ndo kabisa anawatukana tukana mpaka baba zake, tukana wa kuzimu huyu. Yeah. Anyway, mimi sitaki kuongea mengi. Hata Yesu pia kuna wakati akachora mstari, ambaye hana dhambi na wa kwanza kumpiga huyu kahaba. Wewe ambaye leo hii unamlenga huyu mtumishi, unamlenga Mwakasege, unamlenga Mbarikiwa, unamlenga sijui Unyakuo TV, unamlenga nani yule nani yule, kuna prophet mmoja, nabii mmoja wa kule Dar es Salaam anaitwa huyu anaitwa nini, Ishara na Miujiza, nabii wa ishara, tunafikiri na hivyo, na ishara na miujiza, ndio mnamlenga yule. Haya, mnamlenga sio kina, yaani mnalengalenga tu watu. Jamani, watu wana mapungufu yao, wanayo. Hata mimi naongea hapa, pia hata mimi naya kwangu. Hata mimi naya kwangu. Ifike mahali watu tusiangalie tusiangalie. Okay. Tuangalie ni eneo gani tunakuwa na nguvu. Sawa, tuangalie changamoto zetu ziko wapi, alafu tuzisolve. Kuna vitu vya kiasili mtu hawezi kuviacha. Tuangalie nguvu yake. Wako watumishi wa Mungu kabisa ni wa Mungu, lakini kuna vitu vya kiasili Mungu amewawekea kabisa ambavyo havifanani na mimi wala na huyu wala na mwingine. Vile vya kiasili ambavyo mtu amepewa atabaki navyo. Tuangalie nguvu iko wapi. Bwana asifiwe sana. Tuna watumishi wa Mungu. Okay. Hebu naongelee tu kuhusu hawa vijana au sisi vijana ambao ndio tunakuja hapa hivi.
Wako watumishi wa Mungu ambao ni vijana kabisa, wanatumika katika roho na kweli. Changamoto ambayo wanayo ni kuyaelewa tu maandiko, kujua tu maandiko tu basi, hicho tu, hicho tu, kujua tu maandiko. Yaani ile experience ya kutembea na Mungu bado watu hawana, ndio wameanza. Hata mtoto pia anapoanza kutembea haanzi moja kwa moja, anaanza ile tete ile hivyo, au anaanza anaburuzika na kifua, au anatambaa baadaye na ukuta na makochi, baadaye anatembea. Kwa hiyo wakati mwingine anatembea, anaanguka, anaamka hivyo hivyo. Lakini ile haifanyi kwamba eti huyu hata kwa mtu mzima, hata kwa mtu mzima ataishi tu. Kwa hiyo wako pia watumishi wa Mungu wazuri sana, tatizo tu wapo kwenye zile hatua za kutembea za tete tete, ndio kabisa, sikatai kabisa. Hata mimi pia kabisa inawezekana, kuna stage nipo. Haleluya. Sasa Bwana ameniambia nizungumze na hawa watumishi. Kuna watu ambao nitawapigia simu ambao ni watumishi wa Mungu tu wazuri sana, ambao nitawapigia simu na kile ambacho Bwana ataniongoza kusema nao nitasema nao, sababu otherwise we are going to die kabisa kabisa, totally. Mmemcheka juzi Mbarikiwa hapa, na kabisa niliongea kabisa kabisa, niliongea nikasema hata kama yule bwana ana mambo yake binafsi, lakini sio sababu ya kufungia nini kanisa. Hata kama ndio labda ana mambo binafsi au ana changamoto binafsi, sawa, lakini sio, yani haikupi sababu ya kufunga kanisa. Ni kweli maadili ya Kibiblia haturuhusiwi kumtukana mtu kabisa, haturuhusiwi tena, hasa baba zetu hawa. Mimi Mwakasege hata akosee vipi siwezi kumtukana. Kama Mwakasege, wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, wewe ni mbwa, wewe ni nguruwe. Biblia haituruhusu. Ndio maana nasema hivi kwamba mmoja wenu anapokosea, kama ni mzee mumuendee kwa jinsi ya uzee wake, kama ni kijana kwa jinsi ya ujana wake, ni mwanamke mzee, yaani kila mtu arejeshwe kwa namna yake, sio kumrejesha kwa matusi, kwa kejeli. Ndio mwongozo wa Biblia unaposema kwamba baba arejeshwe kama baba, mtumishi arejeshwe kama mtumishi, kijana arejeshwe kama kijana, yaani kwa hadhi yake. Mwakasege hata akosee vipi, lazima kwa mtu ambaye ana nia njema umrejeshe kwa hadhi yake, usimvunjie heshima eti ndio hapo. Anyway, tuache. Baba yangu mimi mzazi ndio baba yangu tu, hata nikosee siwezi kumtukana, hata afanye vitu vya hovyo siwezi kumtukana. Nitajitahidi kwa nafasi yangu, nikishindwa namwacha. Biblia inasema wazi hivi, mkiwashinda hao watu na wawe kwenu kama watu wa nini? Mataifa. Mkiwashindwa mwache tu wao kama watu wengine tu, basi mnawaacha. Kwa hiyo makosa yale kwa yalikuwepo kwa yule bwana. Ni kweli alimtukana Mwakasege, akamwita sijui viroboto, sijui bakunguni, makosa yale. Yaani yale sio maadili kabisa yale, sio. Lakini haimfutii kwamba yeye sio mtumishi, ni mtumishi wa kabisa kabisa, ni mtumishi wa Mungu. Lakini pamoja na makosa yale sio kufunga kanisa. Sasa ndio uone, yaani sio kufunga nini kanisa. Mnafungaje kanisa? Ndio yale niliyosema, tatizo sio solution, sio majibu. Kuna nini nyuma ya hayo majibu? Mimi hata nikosee vipi, natakiwa nishughulikiwe kama mimi, sio kufungia kanisa. Na watu wengi huku wanaabudu hapa, unawafungiaje sasa? Unawafungiaje wasiabudu? Unawafungiaje? Na watu wengi hapa Arusha na watu, Dar na watu, Iringa na watu, Dodoma na watu. Sasa bahati mbaya tu mimi wao sitaki kuonyesha watu niliokuwa nao, na sitaka nionyeshe sababu mambo haya yanihusu mimi. Kutaka uone.
Hutaka uone mimi eti na washirika wangapi, hutaka uone maisha. Labda mje mchunguzie huku ndani, lakini hamtaka muone kabisa kwamba eti na watu wa aina gani. Never. Na huu ndio ujinga wa watumishi wengi ambao tuko nao sisi kabisa, kuonyesha ufahari wa watu. Hamna, sio. Kuna watu Mungu atakuletea ni msaada mkubwa sana, wapo kwenye maeneo fulani. Leo hii unawaanika hadharani hivi, kila mtu anawaona. Nguvu haionyeshwaji. Unapopita katika ubaya wote, nguvu yako usionyeshe. Tuache. Ambacho nataka nikwambie ni hiki: utawala wa kidini unakuja, serikali za kidini ambazo zinakwenda kuua makanisa ya kiroho inakuja. Narudia tena, na mtaona zikiingia tu. Na mimi huwa nimenyooka, nasema sipepesi maneno, nanyoosha kabisa, sipindi. Mtakapoona tu kanisa la KKKT limeshika serikali, basi ujue huo ndio mwanzo wa makanisa ya kiroho kuuawa kabisa. Nasema kabisa, nanyoosha maneno kabisa hivi, situmii mafumbo, hapana, sababu wakati huu ni wakati wa kuweka vitu wazi. Ukifika wakati mafumbo basi nitafumbia, lakini wakati huu Mungu amenipa mambo niweke wazi. Utakapoona tu kanisa la KKKT limeshika hatamu serikalini, mmeisha. Yaani mmekwisha. Yaani sasa nimeona kabisa majoho ya KKKT nimeyaona. Nikaona watumishi wa KKKT wameshika, lakini kibaya zaidi wale walioshika ndani yao sio. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mkiona tu hayo, mjue makanisa ya kiroho mmekwisha. Mtakapoona tu ajenda, majibu ya KKKT yameenda serikalini alafu yakapitishwa na yakafanyiwa kazi, mmeisha. Sababu huo ndo mlango wao wa kuingilia. Huo ndo mlango wao wa kuingia serikalini. Ndo mlango wao wa kutengeneza serikali ya kidini. Ndio mlango wao huo. Huo ndo mlango wao wa kutumia majibu, majawabu. Lakini haya majawabu nyuma yake sasa iko ajenda yao nyingine. Kingine ambacho Bwana ananiambia, pia mtaona majibu yao watakuwa kila mwaka au kila mwezi au kila awamu watakuwa wanaya update. Ndio ile kila baada ya kipindi wanapewa madawa. Utaona haya majawabu kila baada ya muda watakuwa wana update, wanasema tumeongezea na hili, tumeongezea na hili, au watu warudie hapa. Utaona kila mara watakuwa wakiupdate, wana update. Mtayaona hayo. Either wa update kwa siri au kwa uwazi. Kabisa kabisa utaona. Bwana asifiwe sana. Lakini pia utaona wakiwa wanakazia majibu yao, wanayakazia sana. Na pia utaona wanawekea msimamo mkali sana, mkali. Ukiyaona hayo ujue tayari habari yenu imeisha. Na kama wakifanikiwa, ingawa wana asilimia 95 ya kufanikiwa, na wakishafanikiwa, Mungu ananiambia walokole wote iweni na akili. Na hiyo akili Mungu amenipa, na hapa siisemi maana wataifanyia kazi. Nitaisema kwa wale wateule wa Bwana peke yao basi. Hiyo akili hapa siisemi. Hiyo akili hapa siwezi kuisema. Kwa hiyo mtakapoona tu wameshinda, basi nyinyi makanisa ya Roho na kweli, iweni na akili.